Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mama Dangote, kwa mara ya kwanza naona na yeye amefungua kinywa chake kuhusiana na ushindani sasa hivi ambao upo wa majezi, kwa sababu Esma bwana kaweza kuingilia kati kuona namna gani kama Hamisa anataka kutupita hivi kutudharau sisi wana Yanga.
Yep. Sawa sawa. Kizembe tu hivi yani anataka atoboe. Kwa watu wasema kwamba Esma anaumia baada ya kumwona wifi yake kapendeza sana ambaye ni Hamisa Mobetto.
Ni akaamua kuja juu.
Naye akaja juu anapondea jezi.
Mama Dangote naye akaja juu
Mama Dangote akabidi mama akabidi amsapoti mtoto wake, na si tena kusapoti kule kwa Hamisa kwa sababu hata Hamisa hawapatani naye.
atie neno watu. Lakini Mama Dangote atakuwa ameshaona ile picha eti.
Ya Hamisa kitambo sana, zamani sana.
Sisahau siku moja mpaka karai.
Like manake aga anamfuatilia, ndio maana hata ukiangalia hicho kaandika manake yani sisi waumiza upande ule. Yani hawa
Inavyoonyesha anataka dongo liende ku.
kwa sababu anaye trend kwa sasa hivi amevaa jezi ya Simba ni Hamisa.
Yeah.
Ni kwa upande wa kike na wachezaji wa Simba ni na hivi sasa kuna washikaji washaanza kuonekana wapostiposti sana, lakini ile jezi ile ya kike ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mabinti madada ni Hamisa peke yake anasema ndo anasambaa na trend. Sasa wakina Mama Dangote wameshaona kwamba sasa tukivaa sisi wanawake tukivaa jezi tunakaaje? Kwa hiyo sisi wa Yanga tumependeza kuliko wale wa Simba. Mama Dangote ndio maana wameamua kumsupport mtoto wake.
E bwana, kitu ambacho kimefanyika hapa ni kwamba Esma ameweza kuposti picha akiwa katika uzi wa Simba.
Sawa sawa, Yanga.
No, uzi wa Yanga. Uzi wa kijani huo. Alafu akaja akasema kwamba ni sio mnafiki, uzi ni mkali sana, hata ukipiga picha kwa mbali bado kitu kinavutia.
Inatokelezea makini.
Anasema kile sasa kingine ovyo kabisa.
Upande wa pili kwamba kiko ovyo.
Anko Shamte. Kumbe mpaka Anko Shamte naye ameingilia.
Anko Shamte ya yupo. Anko Shamte ni Yanga kindakindaki kwa walipomwona binti yake na yeye anasapoti, anasema kwamba yeye ni mwana Yanga na anasifia jezi ya Yanga. Lakini watu wa Simba wanasema kwamba ile jezi ya Yanga imejaa misukule, ina mapicha picha si kama watu. Sasa jamani, ushindani
Si ndio sisi tuna watu. Ndio hiyo.
Sisi tuna watu afu watu wamewekwa kwenye jezi. Lakini wanaonekana wapo kwenye. Lakini mimi sina team by the way. Tunakuwa tunaangalia tu ule ushabiki wa watu wanaoviongeongea mtandaoni.
Wewe lazima unaonekana una timu.
Tunapita mle mle. Mimi timu yangu
Tena wewe ni Simba kwa dadako kule Hamisa.
hapana, mimi ni Dodoma Jiji FC ndo timu yangu. Ndo timu yangu hiyo. Kidogo na Mbeya City ndo nashabikiaga hizo, Mtibwa, Kagera Sugar, Geita Gold kule ndo timu zangu hizo, ndo nasikiliza na nafuatilia sana. Hizo ndogo ndogo hizo ambazo sitaki zenye majina mara Azam, zile ndogo ndogo ndo zile ambazo ziko kwenye ligi ndo nafuatilia hizo ndogo ndogo.
Sasa hapa Anko Shamte akaja akasema woyo wo.
Okay?
Alafu hapa akaja akasema amependeza sana na uzi wetu, kwa sababu kwamba mama JFC aliuzima uzi. Mama JFC aliuzima uzi.
Aliuzima uzi. Mama J.
Umesema kwamba ushamteka mtoto wako karibu Jangwani, Esma Platnumz.
Anko Shamte.
Kwamba shamteka mtoto.
Mtoto asiye na ujanja furukuti anamfuata baba aliko.
Mama Dangote akaja akasema kwamba unajambisha watu bwana.
Unawatetemesha mwanangu, binti yangu. Huko uliko unawatetemesha watu kina Hamisa wanashindwa kupumua. Hawakai kwa amani, hapakaliki chini, asiwakikana nyenyuka na hama. Nikae sehemu gani?
Sasa namna gani?
Namna gani hapa tena? Mama Dangote tena ingilia kati vita kama hii. Aniache mimi na binti yake nimnyoshe. Tuone nani zaidi. Tuone takiwa sasa wate, yani ajitokeze mmoja akisema Hamisa hapa amevaa jezi ya Simba huku hata Esma amevaa ya Yanga, afu atembee tuone nani kapendeza, nani ile live maphotoshoot ya kupiga picha tuone nani anatikisa, nani ambaye kapendeza jezi, tuseme kwamba yes, huyu kaua.
Ile live waache maphotoshoot yale. Watu wanasema kwamba Hamisa wampi credit nyingi sana kwa sababu yeye ni ya photoshoot, lakini wale wengine wote ni natural.
Ukiangalia picha nyingi za watu wa Yanga, watu kama vile sio za photoshoot, yani wenyewe wamepiga tu.
Sio za photoshoot.
Huyu kaandaliwa. Unajua huyu yeye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kibiashara, kwa sababu kama ni kibiashara basi lazima mambo ya photoshoot yahusike.
Kibiashara.
Ndio maana hata nguo zake akitaka nani, lazima kidogo na lazima na ka video kidogo katakuwepo.
Na kujibinua binua kupo.
Kweli katakuwa kuna ka video ka Simba Hamisa kachukua. Hamisa kweli, nione nakatafuta sana kale ka video kae Hamisa na Ana jezi jezi nini anajibinua binua kama kawaida yake.
Kapo ka video watupe.
Lakini all in all, Mama Dangote kaa kwa kutulia, waachie vita mabinti.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote ya kwetu natambulishwa leo Simba, kwamba Mama Dangote ya kwetu imetambulishwa leo Simba mwenzangu. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote hamna jezi kali kama Yanga FC. Anasema kwamba usikubali matapeli, big up sana dada Esma. Kwa sababu kwamba Mama Dangote Hamisa ameiva, njoo mwanga, kwamba njoo kwa sababu mnahangaika sana, mnateseka mkiwa wapi jamani? Kwa sababu kwamba Mama Dangote ameanza kukujambisha wewe. Kwa sababu kwamba Mama Dangote CCM oye, shamba la alizeti.
Yeah, wanaambiaga hivyo kwamba Yanga jezi zao wa kipindi kile zimetambulishwa kwa nachukua shamba la alizeti huku pembeni afu naweka jezi za Yanga. Kwamba ukiangalia alizeti ilivyo na Yanga hamna tofauti, ni kijani afu na njano.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote nimecheka kwa sauti sana. Mama yetu jamani, Esma tuache na Simba yetu jamani. Kwa sababu kwamba Mama Dangote hatujaona hata wa kutujambisha. Why? Anasema ya kawaida sana yani hiyo jezi.
Au kuna mtu anajichanganya na Mama Dangote.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ni Simba, Kuna watu wanajua Mama Dangote ni ya,
Simba. lakini kwa upande kwa comment hiyo yeye anamaanisha yuko Yanga. Wajampishe. Sasa yeye huyo yuko hivyo.
Ndio maana huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote ameanza kukujambisha wewe, maana yake huyu anajua ya Simba.
anajua ni Simba. Yeah. Lakini ameshahama huyu mama, hayupo tena sasa hivi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba Mama Dangote shida ukishakuwa kauka ni kuvae. Kwamba shida ukishakuwa kauka ni kuvae. Maana yake nini?
Sijaelewa kwa ni kuvae nini? Jezi au kwamba ni moja au ni aje? Sijaelewa.
Labda ya Hamisa Sondoa anasema kwamba eti watu nandi ya Esma, watu wanasema amenunua moja.
Amechukua moja kwa maana yake anafua na kuvaa hiyo hiyo. Hana nyingine.
Huyu mwingine anasema kwamba Mama Dangote jiheshimu basi wewe bibi wa taifa. Ya kwamba jiheshimu basi wewe bibi Tifa.
Bibi Tifa, okay. Nikaja bibi wa taifa.
Sasa kwamba Mama J woyo. Esma akaja akasema, "He, Mama J tena."
Imefika kwa Mama J.
Huyu mwingine anasema kwamba Simba iko juu kiukweli. Nasema ukweli usemwe tu jamani. Esma akaja akasema kwamba ukweli usemwe ila uzi wake umeununua kanunue halafu ushike na uzi wa Yanga utajua kutofautisha.
Utajua nani ambaye katengeneza OG na mwingine katengeneza feki na sio OG.
Umigia saa kwamba Esma unapendeza sana ise. Kwa saa kwamba Esma wewe jifurahi tu lakini Simba ndio baba lao.
Simba kiboko yao.
Kwa saa kwamba sawa Esma, niko njiani naelekea kununua nijue kutofautisha.
Okay, kanunue sasa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.